Mambo vipi mzee wangu?
Kama kawa Kinyamwezi.
Poa sana. Vipi lakini mambo mengine Loni, kwa sababu muda mrefu kidogo nadhani toka Iringa, mapambano yamekuwa mengi sana hapa kati. Still leo tumekutana Dar es Salaam hapa. Kwanza tuzungumze safari ya LONY BWAY kwenye upande wa mziki wake.
Safari yangu kwa kifupi, watu ambao mimi natokea Iringa, nimefanya movement zangu pale, nimeuza mitumba akiwa nafanya mziki, alhamdulillah Mungu akasaidia mziki wangu ukaonekana. Nikapata nafasi mpaka leo niko hapa, bado nipo kwenye mapambano yeah.
Watu ambao wametoka kwenye mazingira magumu Loni, ndio wenye mafanikio makubwa. Tukifuata hata mastaa wakubwa, Diamond naye ametoka kwenye mitumba huko. Tunaelewa kina Toto Bado ametoka kwenye mitumba huko. Hii issue mbona imekuwa watu ambao wametoka huko kwenye mazingira magumu ndio wanafanya vizuri sana? Unahisi watoto sisi ambao tunatoka kwenye mazingira magumu ndio tunatengenezewa vipaji hivi na Mungu?
Ya, kwa sababu watu wanaotafuta ni wale ambao hawana, wale walikuwa nacho hawawezi kupata nguvu ya kutafuta. So sisi hapa ambao tumetoka chaka kupigika ndo ambao tuna kila sababu ya kutafuta. So ni muhimu kuhakikisha tunabadilisha maisha ya familia zetu na home tulikotoka kupitia hii kazi yetu ya mziki. Na unajua mziki pia umekuwa ni kazi fulani ambao unapoanza kuifanya familia yote na watu wote wanaona kama kitu gani unakichagua hichi. So inakuwa lazima tufanikiwe kwa sababu kuwaonesha tu kwamba hata home pia hii nayo ilikuwa ni sahihi kabisa yeah.
Okay, umeniambia hapo umetokea Iringa. Iringa ni mbali ndugu yangu, tukizungumza umbali kweli, lakini kuna watu sasa hivi wanakuangalia Loni, Iringa kule pia una support baadhi ya watu ambao wako Iringa kule ambao ni ma young generation kama wewe.
Yes, wengi nawasiliana nao na nawafahamu wasanii wote ambao wanatoka nyumbani sababu siwezi kuwa nashindwa kuwafahamu wasanii wanatoka nyumbani. Yeah, so na very soon tu unajua mwenyewe natafuta nguvu kubwa ili niweze kuanza kuwa support kama ambavyo mimi nahitaji support kutoka kwa kaka zangu. So tunajua maisha ni kama mzunguko, unajifunza kupitia mzunguko. Leo hii Marioo labda amenisupport mimi kwenye kazi yangu mpya na tuna remix ambayo tutaitoa very soon. Mi pia natakiwa na support watu. Pia kama alichokifanya Bigi na mimi, ina maana kuna watu wananitazama kama Bigi na wenyewe wanasubiri na mimi nione. So kitu ambacho naweza ni kuwakumbusha kwamba wafanye kitu ambacho ni noma kama mimi ambavyo nimefanya kitu ambacho ni noma. Kumsupport mtu nadhani vile ambavyo wewe utaamua kutoka moyoni inakuwa noma zaidi kuliko wakikuombaomba sana. Kwa hiyo hata mimi sikumuombaomba sana Marioo kumsumbua, lakini nadhani kazi yangu ndio imemfanya yeye mwenyewe aone kabisa da, huyu anapambana na kila sababu ya kumsaidia. So na mimi naamini tayari nina nguvu ya kuweza kumsaidia mtu, lakini nataka nione spirit na mimi ili nisaidie. Ili hata ukimsaidia mtu kazi yenu, unajua mtu ukimsaidia, unaweza kumsaidia mtu afu kitu kisipoenda tena, ina maana hata wewe ulomsaidia hauna hiyo nguvu. Kwa hiyo ni vizuri umsaidie mtu ambaye unaona kabisa ana spirit ya kupambana, ili ikienda inazidi kuniongezea hata mimi heshima. So na mimi naamini niko sahihi kabisa, ndio maana Marioo kaamua kunisaidia mimi, kwa sababu kazi yetu lazima iende, yeye mwenyewe atazidi kuwa proud. Yeah.
Kuna kitu nimekinote kwako, umekuwa na nidhamu, kwa sababu kuna vitu ambavyo kwenye mziki au kwenye maisha yetu sisi vijana tunatakiwa tuvizingatie. Spirit ya nidhamu, speed ya kufanya kazi pamoja na jitihada. Hiyo vitu kwako mimi naona kabisa unavyo asilimia kubwa. Huenda pia vimekusaidia sana. Yaani vimekusaidia kwenye kukutoa kule Iringa, kukuleta kwenye Dream Cash pale, kukukutanisha na Marioo. Hii ina ukweli wote labda kwenye kauli yangu?
Yes, yeah, ni kweli kwa sababu nidhamu, unajua nidhamu inaweza ikawa kwenye sehemu nyingi. Mimi nilikuwa na nidhamu tu kwanza na muziki wangu. Sikutoa nyimbo nyingi, lakini nyimbo ambayo niliitoa nilihakikisha nazipambania kwa nafasi yangu ndogo nilokuwa nayo mpaka inawafikia watu. Japokuwa sio mimi ambaye nasababisha iwafikie watu, lakini mimi pia nimejitahidi kwa sababu nilikubali kuuza mitumba. Unajua nilikuwa nauza mitumba, sio kama nilikuwa nahudumia familia na nini, no, nilikuwa nauza mitumba kwa ajili tu ya mimi mwenyewe. Unajua kipindi hicho ambacho nauza mitumba, hata mzazi wangu alikuwa ana uwezo bado wa kujisaidia hata yeye, tofauti na sasa hivi. Sasa hivi nimeshakuwa mkubwa, sasa mimi ndo na, lakini kwa kipindi kile, yes, kwa kipindi kile walikuwa hawana wahitaji hata msaada wangu hivyo, lakini nilikuwa nafanya kwa ajili ya kazi yangu. So nimehangaika sana pale nipate 50,000 elfu ngapi ya kwenda kurekodi, ni shoot mwenyewe, kila kitu kile ambacho naona nimekifanya mwanzoni nilikuwa nakitoa mwenyewe mimi mwenyewe, yes. So nilikuwa naheshimu ninachokifanya. Sasa wasanii wengine labda wanakuwa wanataka kuimba tu, lakini hawezi kufanya kazi ili ajiinvestie mwenyewe. Kwa huo uthubutu nadhani ndio kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kimenifikisha hapa. Na maana hata watu walioniona ninaofanya nao kazi sasa hivi, huo uthubutu ndio sababu ya kufanya mimi niwe hapa. Kwa sababu kama vipaji kiukweli Tanzania tumejaliwa, tuna vipaji vingi sana. Tuna vipaji vingi sana. So why you? Kwa sababu wewe unafanya una kitu gani extra ambacho unaweza kufanya? Yeah.
Sasa hivi hapa tumeona una kazi kubwa sana ambayo sisi tunaweza kusema kazi kubwa mpaka umeamua kuweka studio nyumbani, na hichi ni kitu kikubwa umenionyesha. Unajua Ron, watu wachache sana nadhani nilienda kwa Bright nikakuta studio, yani kuna wasanii wachache ambao wanaweza kuweka hichi kitu nyumbani. Ronny ameangalia nini zaidi kwenye kazi yake ya muziki kusema hapana, kwa sababu kuna vitu navihitaji sometime na vikosa, nikiwa niko navyo nyumbani naweza nikavipata kwa wakati.
Yes, ukizingatia mimi sio mtu wa bata, sio mtu wa kuvibe, sio mtu wa nini, mimi ni mtu tu wa muziki. Kwa hiyo hata nikipata hela kidogo nikaona tu bora niwe na studio, bora niwe na studio ili nikiamka niwe naimba, nikilala naimba, kwa sababu ndo kitu ambacho nakipenda na ndo kitu ambacho ndo biashara yangu. Kwa hiyo yes, wasanii wengi sana wana uwezo kuwa na studio lakini wenyewe hawajaamua tu, ila mimi nimeamua tu nijibane ambavyo naweza niwe na studio nyumbani, yeah, ili nisaidie kwenye kufanya kazi zangu kwa unoma zaidi, kwa sababu mi pia na asilimia za kuwa producer. Kwa hiyo najuaga kitu gani nakifanya, najifanyia mwenyewe vitu vyangu, producer anakuja kunikamilishia tu, kuniwekea vitu sawa. Yeah.
Sure. Moja ya kitu ambacho nataka nikuibie bwana naibu waziri bwana Mwana FA alizungumza kwenye moja ya media kubwa na kuzungumza kwamba sasa hivi wasanii mmepewa nafasi kubwa na mama kwenye upande wa kupewa mikopo ya kuweza kujiendeleza kazi zenu. Hii kwa Ronny labda alishawahi kutafuta nafasi ya kusema bana, mimi ngoja nikachukue milioni 500 pale ni promote studio yangu, ni promote labda kazi zangu, hata kama uko Dream Cash pale, lakini kuna vitu vingi vya branding na vitu vinginevyo Ronny anavihitaji. Huenda ulifikiria kwa sababu alitoa pale hadi njia za kupata mikopo ni rahisi kabisa. Unapeleka tu mikataba yako ya Dream Cash, unaenda benki, unapewa pesa unayohitaji. Hii kwa Ronny imekaa.
Kinyamwezi tunamshukuru serikali yetu, mawaziri wote ambao wamefanikisha hilo, wameona wasanii na wanaamua kutusaidia. Kwa muda ukifika, kama utakuwa na uhitaji nitafanya, kwa sababu ile ipo kwa ajili yetu, ile ipo kwa ajili yetu. Lakini mkopo bwana, mkopo pamoja ni kwamba ni wa wasanii, lakini mkopo ni mkopo tu. Yaani mkopo kishakuwa ni mkopo tu, lazima kwamba ni uwe ni mkopo, lazima urudishwe. Kwa hiyo haijalishi labda ukisema wewe ni msanii, mkopo wako utakuwa labda mkopo ni mkopo tu. So kila unapoenda kuchukua mkopo wowote, lazima uwe umeshajua utaufanyia nini na utaurudisha vipi. Yeah, so kwa upande wangu mimi nahitaji kweli hela kubwa sometime nifanye vitu vyangu, lakini sijajua vipi inaweza ikarudi kwa faster hivyo. Kwa hiyo ikifika muda.
Okay, Ronny, la kumalizia malizia, tumeona sasa hivi bwana ndugu yangu, watu wanaimba sana pale TikTok kwenye account yako, watu wanaimba kwenye account yao pale. Ngoma zako zimekuwa zikipendwa sana na watu tofauti hadi nje. Sasa hivi Ronny tumeona umetanua wigo. Umeona mapokezi ya Watanzania, Afrika kwa ujumla, na una kitu gani labda cha kushare nao? Unawaahidi nini hao ambao wanaonyesha nao mapenzi kwako?
Yes, kikubwa nazidi kuahidi kazi nzuri kwa watu ambao wananifahamu, wanataka kunifuatilia mimi, nazingatia sana product ambayo naitoa, na hilo watu wategemea ni kuona vitu vikubwa na vya kitofauti, na wazidi kutusupport sisi wasanii wapya, kwa sababu mabigi washakuwepo, washafanya na wanazidi kufanya, wameshatufungulia njia. Kwa hiyo lazima wazaliwe watu wapya ili kwenye, yes, lazima wazaliwe watu wapya. Unaweza kukuta kitu ambacho tunakitafuta tunakililia Watanzania miaka yote kipo kwetu sisi. Yeah, so lazima watupe nafasi tuonyeshe kwa pamoja. Yeah, wasanii tukiwa wengi haiharibu kitu, mradi tu tunafanya kazi nzuri. Yeah.
Hit song letu tunaenda kuliachia hivi karibuni. Toto Badi yuko ndani mle, chupa nadhani litakuwa liko tayari.
Chupa liko tayari kila kitu, na namshukuru sana Marioo bana. Chupa katika machupa yangu yamekosti hela nyingi ni hili, na nimshukuru sana Badi kwa sababu ameplay asilimia kubwa sana kwenye haya maokoto. Kwa hiyo da bless.
Hebu waibie kidogo, ameplay asilimia kubwa kama kiasi gani? Huenda watu wakasema tu huyu huenda anamsifia Marioo. Hebu waambie Marioo ameweka nguvu gani kwenye hii video bwana?
Chupa limekosti zaidi ya milioni 10 na Marioo ameweka zaidi ya asilimia 75 hapo. Yes, kwa watu ni mwenye, kwa watu wenyewe wanaweza wakajua ni shilingi ngapi.
Kama milioni 8 hivi na ushare. Calculate hapo sure.
Yeah.
Okay, huenda una kitu chochote sasa hivi bwana. Ronny huyu hapa, hebu share nao wadau wako, share nao mashabiki wako hapa.
Bana, nawakubali sana, endelea kusupport new talent, msupport LONY BWAY. We have something for you.
Shukuru. Tupigie.